My God, is this DJ Clef? DJ Clef, the tech terrorist.
It's DJ
Clef. Safari ya Wanaisraeli, Farao kauliza mnakwenda na nani? Tunaondoka na watoto wetu wote. Je, wewe ndugu leo waenda na nani? Safari ya Wanaisraeli, Farao kauliza mnakwenda na nani? Tunaondoka na watoto wetu wote. Je, wewe ndugu leo waenda na nani?
Tunakwenda
Sisi na jamaa zetu zote, dunia hii siyo kwetu, tumechoshwa na tabu zake.
twaondoka, tumechoshwa, Tunakwenda,
Tunakwenda juu mbinguni, sisi na jamaa zetu zote, dunia hii siyo kwetu, tumechoshwa na tabu zake.
tunakwenda twaondoka, tumechoshwa, Tunakwenda,
Tunakwenda juu mbinguni.
Download my mixes at www.mixcloud.com/DJClef.
Dunia leo inatuuliza, hizi raha zote mnamuachia nani? Mbona mwaishi maisha ya dhiki shida, nasi twasema hayo yote ya kitambo. Dunia leo inatuuliza, hizi raha zote mnamuachia nani? Mbona mwaishi maisha ya dhiki shida, nasi twasema hayo yote ya kitambo.
Tunakwenda
Sisi na jamaa zetu zote, dunia hii siyo kwetu, tumechoshwa na tabu zake.
twaondoka, tumechoshwa, Tunakwenda,
Tunakwenda juu mbinguni, sisi na jamaa zetu zote, dunia hii siyo kwetu, tumechoshwa na tabu zake.
tunakwenda twaondoka, tumechoshwa, Tunakwenda,
Tunakwenda juu mbinguni.
Tunakwenda.
Pengine mlimani utanituma niende, pengine mabondeni wataka nipeleke neno. Dhahiri sitakataa wito wako Bwana Mungu, niko hapa, nitume niende leo. Pengine mlimani utanituma niende, pengine mabondeni wataka nipeleke neno. Dhahiri sitakataa wito wako Bwana Mungu, niko hapa, nitume niende leo. Bwana ninaomba hivi leo uniongeze nguvu, kwa maana kama sijui wataka niende wapi, ila jambo moja ni hakika, wala kamwe sina shaka, unanitaka niende nikahubiri neno lako, unanitaka niende nikahubiri neno lako. Pengine mlimani utanituma niende, pengine mabondeni wataka nipeleke neno. Dhahiri sitakataa wito wako Bwana Mungu, niko hapa, nitume niende leo. Pengine mlimani utanituma niende, pengine mabondeni wataka nipeleke neno. Dhahiri sitakataa wito wako Bwana Mungu, niko hapa, nitume niende leo.
Iangaze karibu, na ndipo hatua kwa hatua shime nitasonga mbele. Kadri uniwezeshavyo nilipeleke neno lako, kadri uniwezeshavyo nilipeleke neno lako. Pengine mlimani utanituma niende, pengine mabondeni wataka nipeleke neno. Dhahiri sitakataa wito wako Bwana Mungu, niko hapa, nitume niende leo.
It's DJ
Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama, neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
Vitabu vingi sana vimeandikwa kwa hekima yake mwanadamu, vikitupotosha waziwazi vile twaweza kuishi vema duniani.
Ila yabidi tuelewe kwamba pale mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama, neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
Warembo wote watapita, wanaume mali safi watapita, wamamas wababas watapita, lakini neno lake Mungu litasimama.
Meli mpya zitapita, wale wameweza watapita, raha za dunia zitapita, lakini neno litasimama.
Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita,
Neno, neno, yatapita. Neno lake Mungu,
neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
neno lake Mungu,
Ugumu wa dunia utapita, mali ya dunia yatapita, na utajiri wote utapita, lakini neno lake Mungu litasimama.
Vyeo vya kisifa vitapita na falme zote zitapita, vilivyodhaminiwa na vitapita, lakini neno lake Mungu litasimama. Neno litasimama, neno litasimama, Mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
Tuanzie mwanzo hadi Ufunuo.
Agano la Kale
Neno litasimama, Neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
na Agano Jipya. Neno, Walioheshimiwa
Imepita siku 4 tangu Lazaro ndugu ya Martha na Mariamu kuzikwa kaburini. Yesu rafikiye alikwishapata ujumbe wa ugonjwa wake, akakosa kufika. Martha na Mariamu walilia machozi walipoona Yesu ameshafika.
Kitambo Lazaro asingekufa. Yesu, ungalikuwepo hapa kitambo, Lazaro asingekufa. Imepita siku 4 tangu Lazaro nduguye Martha na Mariamu kuzikwa kaburini. Yesu rafikiye alikwishapata ujumbe wa ugonjwa wake, akakosa kufika. Martha na Mariamu walilia machozi walipoona Yesu ameshafika. Yesu, ungalikuwepo hapa kitambo, Lazaro asingekufa. Yesu, ungalikuwepo hapa kitambo, Lazaro asingekufa. Akaita Lazaro kwa sauti kubwa, Lazaro toka kaburini. Akatoka akiwa hai, mambo yakabadilika. Asifiwe Bwana wa majeshi, Yesu muweza yote, akifika mambo yote yanabadilika. Japo amechelewa, hakuna rafiki kama yeye. Yesu anatufariji mioyo yetu yawe machungu na mazito, anatuliza. Anatufariji mioyo yetu yawe machungu na mazito, anatuliza. Akaita Lazaro kwa sauti kubwa, Lazaro toka kaburini. Akatoka akiwa hai, mambo yakabadilika. Asifiwe Bwana wa majeshi, Yesu muweza yote, akifika mambo yote yanabadilika. Japo amechelewa, hakuna rafiki kama yeye. Yesu anatufariji mioyo yetu yawe machungu na mazito, anatuliza. Anatufariji mioyo yetu yawe machungu na mazito, anatuliza.
Download my mixes at www.mixcloud.com/DJClef. It's DJ
Clef. Imepita siku nyingi, umepitia machungu na mazito maishani mwako, umeteseka. Rafiki na jamaa walikwisha toroka, ukamuomba Mungu kwa muda, amechelewa kufika. Usiku mchana umelia machozi, umepoteza tumaini kwa Yesu. Ndugu, kesha omba kwa imani, Yesu yu njiani, atajibu ombi lako. Ndugu, kesha omba kwa imani, Yesu yu njiani, atajibu ombi lako. Imepita siku nyingi, umepitia machungu na mazito maishani mwako, umeteseka. Rafiki na jamaa walikwisha toroka, ukamuomba Mungu kwa muda, amechelewa kufika. Usiku mchana umelia machozi, umepoteza tumaini kwa Yesu. Ndugu, kesha omba kwa imani, Yesu yu njiani, atajibu ombi lako. Ndugu, kesha omba kwa imani, Yesu yu njiani, atajibu ombi lako. Akaita Lazaro kwa sauti kubwa, Lazaro toka kaburini. Akatoka akiwa hai, mambo yakabadilika. Asifiwe Bwana wa majeshi, Yesu muweza yote, akifika mambo yote yanabadilika. Japo amechelewa, hakuna rafiki kama yeye. Yesu anatufariji mioyo yetu yawe machungu na mazito, anatuliza. Anatufariji mioyo yetu yawe machungu na mazito, anatuliza. Akaita Lazaro kwa sauti kubwa, Lazaro toka kaburini. Akatoka akiwa hai, mambo yakabadilika. Asifiwe Bwana wa majeshi, Yesu muweza yote, akifika mambo yote yanabadilika. Japo amechelewa, hakuna rafiki kama yeye. Yesu anatufariji mioyo yetu yawe machungu na mazito, anatuliza. Anatufariji mioyo yetu yawe machungu na mazito, anatuliza. Akaita Lazaro.
Clef.
Yesu ametuita kila mmoja ili tujitolee kufanya kazi yake. Mavuno mengi shambani mwa Bwana, wavunaji ndio wachache. Yesu ametuita kila mmoja ili tujitolee kufanya kazi yake. Mavuno mengi shambani mwa Bwana, wavunaji ndio wachache. Twendeni tukavune, pia weka tayari. Twendeni tukavune, pia weka tayari.
Ni nani atakayefanya kazi hii?
Unapokaa ukilalamika,
Ni nani atakayefanya kazi hii?
unapokaa ukinung'unika,
Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma,
ungepoteza wakati.
Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma,
Ungeacha ulegevu. Twendeni tukavune, pia weka tayari. Twendeni tukavune, pia weka tayari.
Ni nani atakayefanya kazi hii?
Unapokaa ukilalamika,
Ni nani atakayefanya kazi hii?
unapokaa ukinung'unika,
Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma,
ungepoteza wakati.
Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma,
Ungeacha ulegevu.
It's DJ Clef.
Tusinyamaze, kwani kazi ni nyingi shambani mwa Bwana wetu. Tukiwarejesha waasi mwangani, taji la tungojea pale. Tusinyamaze, kwani kazi ni nyingi shambani mwa Bwana wetu. Tukiwarejesha waasi mwangani, taji la tungojea pale. Twendeni tukavune, pia weka tayari. Twendeni tukavune, pia weka tayari.
Ni nani atakayefanya kazi hii?
Unapokaa ukilalamika,
Ni nani atakayefanya kazi hii?
unapokaa ukinung'unika,
Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma,
ungepoteza wakati.
Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma,
Ungeacha ulegevu. Twendeni tukavune, pia weka tayari. Twendeni tukavune, pia weka tayari.
Ni nani atakayefanya kazi hii?
Unapokaa ukilalamika,
Ni nani atakayefanya kazi hii?
unapokaa ukinung'unika,
Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma,
ungepoteza wakati.
Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma,
Ungeacha ulegevu. Twendeni tukavune. Uzia mfalme wa Yuda alipokufa, nabii wa Mungu alimwona Bwana vyema, naye ameketi pake patakatifu, na pindo za vazi lake zimelijaza hekalu lote. Alipata mtazamo tofauti mwaka ule alioaga Uzia, akakutana na Bwana upya na mawazo yake kuhusu Mungu yakabadilika. Uzia mfalme wa Yuda alipokufa, nabii wa Mungu alimwona Bwana vyema, naye ameketi pake patakatifu, na pindo za vazi lake zimelijaza hekalu lote. Alipata mtazamo tofauti mwaka ule alioaga Uzia, akakutana na Bwana upya na mawazo yake kuhusu Mungu yakabadilika. Mungu Uzia afe ndani yako. Wakati mwingine ukuaji wa kiroho lazima kuruhusu mambo yamzuiayo asionekane katika utukufu wake yafe. Ili ndiposa pazia lililomficha Bwana katika ukuu wake liondolewe, yanayokuzuia hata na baraka zako yafe kama uzia, ili mtu wa Mungu ukutane na Mungu wako, ili mtu wa Mungu ukutane na Mungu wako. Wakati mwingine ukuaji wa kiroho lazima kuruhusu mambo yamzuiayo asionekane katika utukufu wake yafe. Ili ndiposa pazia lililomficha Bwana katika ukuu wake liondolewe, yanayokuzuia hata na baraka zako yafe kama uzia, ili mtu wa Mungu ukutane na Mungu wako, ili mtu wa Mungu ukutane na Mungu wako. Mungu amekutendea mambo makuu maishani mwako, lakini huoni yale aliyokutendea wewe. Umejawa kiburi na majivuno, umemsahau Mungu aliyekubariki wewe. Lazima Uzia afe ndani yako. Mungu amekutendea mambo makuu maishani mwako, lakini huoni yale aliyokutendea wewe. Umejawa kiburi na majivuno, umemsahau Mungu aliyekubariki wewe. Lazima Uzia afe ndani yako. Mungu amekutendea mambo makuu maishani mwako, lakini huoni yale aliyokutendea wewe. Umejawa kiburi na majivuno, umemsahau Mungu aliyekubariki wewe. Lazima Uzia afe ndani yako. Mungu amekutendea mambo makuu maishani mwako, lakini huoni yale aliyokutendea wewe. Umejawa kiburi na majivuno, umemsahau Mungu aliyekubariki wewe. Lazima Uzia afe ndani yako. Mungu amekutendea mambo makuu maishani mwako, lakini huoni yale aliyokutendea wewe. Umejawa kiburi na majivuno, umemsahau
It's DJ Clef.
Daudi akamwambia Sulemani kuwa mwenye nguvu na ujasiri, usiogope wala usitikiswe, Mungu wangu yupo nawe. Hatakuacha kamwe kabla ya kazi ya hekalu kukamilika. Mbona ewe mwanadamu ukate tamaa, jitie nguvu. Daudi akamwambia Sulemani kuwa mwenye nguvu na ujasiri, usiogope wala usitikiswe, Mungu wangu yupo nawe. Hatakuacha kamwe kabla ya kazi ya hekalu kukamilika. Mbona ewe mwanadamu ukate tamaa, jitie nguvu. Mungu atimiza sehemu yake ya kupeana maarifa ya kukamilisha kazi yake. Nyakati hizi za majaribio ni kama nyakati zile za Sulemani. Hatumo gizani, ila Mungu ametupa mwanga ili utuongoze. Tusikate tamaa kamwe, Mungu yupo nasi. Mungu atimiza sehemu yake ya kupeana maarifa ya kukamilisha kazi yake. Nyakati hizi za majaribio ni kama nyakati zile za Sulemani. Hatumo gizani, ila Mungu ametupa mwanga ili utuongoze. Tusikate tamaa kamwe, Mungu yupo nasi.
Huenda mkono kwa mkono kwa kazi ya Bwana, lakini sio kwa nguvu za kimwili, bali zile za kiroho. Jenga imani kwake, uyategemee mawaidha anayokupa. Kama Yoshua, twae nguvu katika Bwana, ushinde vita. Imani na ujasiri huenda mkono kwa mkono kwa kazi ya Bwana, lakini sio kwa nguvu za kimwili, bali zile za kiroho. Jenga imani kwake, uyategemee mawaidha anayokupa. Kama Yoshua, twae nguvu katika Bwana, ushinde vita. Mungu atimiza sehemu yake ya kupeana maarifa ya kukamilisha kazi yake. Nyakati hizi za majaribio ni kama nyakati zile za Sulemani. Hatumo, hatumo gizani, ila Mungu ametupa mwanga ili utuongoze. Tusikate tamaa kamwe, Mungu yupo nasi. Mungu atimiza sehemu yake ya kupeana maarifa ya kukamilisha kazi yake. Nyakati hizi za majaribio ni kama nyakati zile za Sulemani. Hatumo, hatumo gizani, ila Mungu ametupa mwanga ili utuongoze. Tusikate tamaa kamwe, Mungu yupo nasi. Mungu atimiza sehemu yake ya kupeana maarifa ya kukamilisha kazi yake. Nyakati hizi za majaribio ni kama nyakati zile za Sulemani. Hatumo, hatumo gizani, ila Mungu ametupa mwanga ili utuongoze. Tusikate tamaa kamwe, Mungu yupo nasi. Mungu atimiza sehemu yake ya kupeana maarifa ya kukamilisha kazi yake. Nyakati hizi za majaribio ni kama nyakati zile za Sulemani. Jitokezeni nje, fikeni kabila yote, tangazeni habari njema kwamba Bwana anarudi kuchukua wale walotii amri zake Mungu. Tangazeni habari kwa kila lugha na wote wapate ujumbe huu. Jitokezeni nje, fikeni kabila yote, tangazeni habari njema kwamba Bwana anarudi kuchukua wale walotii amri zake Mungu. Tangazeni habari kwa kila lugha na wote wapate ujumbe huu. Heri yule yule ana sikio asikie ujumbe huu ya kwamba Yesu yupo na tena anarudi upesi. Jitahidi, fanya matayarisho, anarudi na taji na ujira mkononi. Je, utakuwepo pale? Heri yule yule ana sikio asikie ujumbe huu ya kwamba Yesu yupo na tena anarudi upesi. Jitahidi, fanya matayarisho, anarudi na taji na ujira mkononi. Je, utakuwepo pale?
It's DJ Clef.
Usikae kae kimya, simama, peleka ujumbe, tembelea hospitali iliyo karibu nawe, ombea wagonjwa pia uweze kuwapa imani. Kumbuka yatima na masikini, na Mungu atakubariki. Usikae kae kimya, simama, peleka ujumbe, tembelea hospitali iliyo karibu nawe, ombea wagonjwa pia uweze kuwapa imani.
Yatima na masikini, na Mungu atakubariki. Heri yule yule ana sikio asikie ujumbe huu, ya kwamba Yesu yupo na tena anarudi upesi. Jitahidi, fanya matayarisho, anarudi na taji na ujira mkononi. Je, utakuwepo pale? Heri yule yule ana sikio asikie ujumbe huu, ya kwamba Yesu yupo na tena anarudi upesi. Jitahidi, fanya matayarisho, anarudi na taji na ujira mkononi. Je, utakuwepo pale? Heri yule yule ana sikio asikie ujumbe huu, ya kwamba Yesu yupo na tena anarudi upesi. Jitahidi, fanya matayarisho, anarudi na taji na ujira mkononi. Je, utakuwepo pale? Heri yule yule ana sikio asikie ujumbe huu, ya kwamba Yesu yupo na tena anarudi upesi. Yesu, unafahamu unyonge wangu, mwili wangu ni dhaifu Bwana, napapasa kama asiye na macho, sina jinsi, mimi ni wa kufa. Nipe hekima na busara ya kuhakiki ni nini inayokupendeza Bwana, nipe ujasiri nikutumikie katika maisha yangu yote. Yesu, unafahamu unyonge wangu, mwili wangu ni dhaifu Bwana, napapasa kama asiye na macho, sina jinsi, mimi ni wa kufa. Nipe hekima na busara ya kuhakiki ni nini inayokupendeza Bwana, nipe ujasiri nikutumikie katika maisha yangu yote. Nisamehe makosa yangu, unitakase kwa damu yako ya thamani iliyomwagika Kalvari. Niuishe niwe na utu upya, nipate kuwa wako milele. Nisamehe makosa yangu, unitakase kwa damu yako ya thamani iliyomwagika Kalvari. Niuishe niwe na utu upya, nipate kuwa wako milele. Yote nimeyafanya kwa siri, unayajua Bwana wangu, nakusihi nirehemu. Nipe moyo wa kukiri na kutubu dhambi zangu, nipate kuwa mfano bora wa kuleta waja wako waliotanga mbali karibu nawe Bwana. Niwe kama kielelezo bora katika jamii, watu wako wapate kutubu dhambi. Yote nimeyafanya kwa siri, unayajua Bwana wangu, nakusihi nirehemu. Nipe moyo wa kukiri na kutubu dhambi zangu, nipate kuwa mfano bora wa kuleta waja wako waliotanga mbali karibu nawe Bwana. Niwe kama kielelezo bora katika jamii, watu wako wapate kutubu dhambi. Nisamehe makosa yangu, unitakase kwa damu yako ya thamani iliyomwagika Kalvari. Niuishe niwe na utu upya, nipate kuwa wako milele. Nisamehe makosa yangu, unitakase kwa damu yako ya thamani iliyomwagika Kalvari. Niuishe niwe na utu upya, nipate kuwa wako milele. Nisamehe makosa yangu, unitakase kwa damu yako ya thamani iliyomwagika Kalvari. Niuishe niwe na utu upya, nipate kuwa wako milele. Nisamehe makosa yangu, unitakase kwa damu yako ya thamani iliyomwagika Kalvari. Niuishe niwe na utu upya, nipate kuwa. Yamkini ukiwa ndani yake Kristo, hata umekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita na tazama, Yamekuwa mapya ndani ya Kristo. Ya ulimwengu yatapita na yatatoweka, bali walompokea Mwana wa Mungu aliwapa kufanyika watoto wake.